Ni mkutano wa wadau wa uchaguzi mkoani Ruvuma kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ambao wamealikwa hapa katika ukumbi wa mikutano wa Chandamali uliopo manispaa ya Songea. Lengo kubwa ni kuwapa elimu, lakini vile vile kuwafanya elimu watakayoipata hapa waende kuwa mabalozi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi ambao wapo katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Ruvuma ili wajipange kwa ajili ya kulipokea zoezi la uboreshwaji wa daftari la mpiga kura ambayo inatarajia kuanza kufanyika tarehe 12 na kuendelea siku 7 ambazo zoezi hili litafanyika.
Zoezi hilo litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 12 Januari 2025 hadi tarehe 18 Januari 2025, na vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024, kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na mwaka 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo, zoezi hili la uboreshaji wa daftari haliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, au taarifa zao hazijakosewa au hawahitaji kuboresha taarifa zao.
Kwa ngazi ya mkoa tumejiandaa vikamilifu, vifaa vyote muhimu kwa ajili ya uboreshaji vimeshawasili kwenye halmashauri zetu na tumeshajipanga. Tukimaliza kikao cha leo, kesho kutakuwa na mafunzo ya ngazi ya mkoa kwa maana ya maafisa waandikishaji, maafisa uchaguzi na wale arojimbo. Baada ya hapo tutaingia kwenye mafunzo ngazi ya jimbo kwa maana yale waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye mafunzo kwa ajili ya waandikishaji wasaidizi pamoja na wale ma BVR operator. Kwa hiyo kwa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla tumejiandaa vilivyo. Wito wetu kwa wananchi wajitokeze kwa wingi ili waje wapate haki ya kujiandikisha na wapate sifa ya kupiga kura kwa mwakani. Katika mkoa wetu tutakuwa na awamu mbili za uandikishaji. Awamu ya kwanza itahusu halmashauri tano: halmashauri ya manispaa ya Songea, halmashauri ya Songea DC, Mbinga DC, Mbinga TC na Nyasa DC, ambayo zoezi litaanza tarehe 12 itaishia tarehe 18. Na awamu ya pili tutakuwa na halmashauri tatu, Namtumbo DC, Tunduru DC.
Zoezi hili la kutoa elimu litatusaidia sana kupata uelewa wa pamoja na kuwafikishia wananchi wetu katika maeneo yetu.
Lakini pia wale ambao walikuwa hawajajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura waone ni nafasi pekee ya wao kujitokeza kwenda kujiandikisha, na wale ambao walishajiandikisha basi kwenda kuboresha taarifa zao.
Kwa heshima ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini kabisa tutakavyoenda kuambia wenzetu na wanachama wetu kwamba mama ameweka mazingira mazuri ya sisi kushiriki uchaguzi na tutafanya shughuli zetu za kisiasa bila shida ya aina yoyote, ninaamini watarudi kwenye mstari.
Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.